Story. Nilitoka ukule. So kwa hivyo sasa mimi nikaenda kanisani siku ile. Kumbe Mavuno na yeye amejua ya kwamba mimi pesa zile nilikuwa nalipwa sababu sikuwa na akaunti, hata sikuwa na pesa whatever. Mimi pesa zangu nikilipwa, na nilikuwa nimesave za kununua ng'ombe. Nilikuwa nimesave 5000. Yaani nakula, na unajua sasa 24,000 nakula na kunywa na taiga hapo hizo hizo na taiga, alafu sasa nimesave 5000. Sasa nilikuwa na kabati nilikuwa naziweka hapa juu 5,000. Yaani nasema nimepanga next month naenda huko kununua ka ng'ombe at least. Ndugu yangu, mimi Mavuno ameniambia, usijali, kama kawa nenda church. Church tu. Alafu sasa mpaka unajua mpaka nakumbuka the message ya siku hiyo. Yaani matukio ya siku hiyo naweza kukuandikia kabisa. Message ilikuwa prophetic instruction. Connects you to the power of God. Yaani unajua hiyo ndio that was the message. So kwa hivyo sasa Mavuno naye, kwa hivyo kumbe niliondoka. Kora akachokora akapata elfu ngapi? 5. Ndugu yangu. 5 na baki. Alafu ng'ombe hakuwekea chakula na akaenda. Alafu sasa mdosi sasa kuja sasa. Amefika sasa kwenda kukuta ng'ombe zimekaa. Alafu zinakaa nyingi mo. Alafu na mimi sasa ndio sasa wakati huo amekaa tu hapo. Unielewa, anashindwa ya kwamba niliandika watu wa aina gani, watu wana mapepo kama watu gani. Na nasikia mpaka ndio ameokoka. Akiwa hapo akaenda na tunguo twangu tuzuri nilikuwa nimenunua. Trouser moja nilikuwa nimeshonesha na 600. It was my best. Akaondoka na, umenielewa eh? Alafu sasa sina nini kanisani, injili ilikolea, nikasema nitoe, nikatoa. So kwa hivyo sasa sina senti, sina senti hata mimi sina. Alafu nimeambiwa niondoke. Sasa nikafikiria kwa niende kwa mdosi, nimwambie, nikaenda nimwambie sasa Mavuno alibeba pesa zangu. Akaniambia kwani ni shida yangu? Kwanza dakika zingine 10 ukiwa hapa naita polisi, utafungwa. Nikasema sijawahi fungwa, hala mbio. Nikaenda nikatokea pale Rosas. Unajua gari zilikuwa zinaipisha kutokea pale mpaka Githurai tena. Sasa nikasema kwamba nyumbani sina pesa. Kwa hivyo nitaenda kwa imani. Ndugu yangu, nilienda kwa imani. Mungu alinisaidia. Nilifunga nikasema nini wanaitwa ya jeshi. In the name of Jesus. Baba, naingia kwenye gari ile itakayokuja. Lakini bwana huyo conductor asinione mpaka nifike Githurai. Ndugu yangu hakuniona. Hakuniona. Nikaingia huko. Yaani naona analipisha, ete zako, ananipita. Alafu nimekaa hivi, nimekodoa macho, nikasema ya kwamba sasa tunaendaenda, hata wakinishushia hapa napita mguu. Siri yangu ikahukumiwa, lakini hakuna mtu nilimwambia kwamba kuna maneno nilimwambia bosi ya uongo. Sikumwambia mtu, hata yule mwenyewe anaondolewa anafikiria ni haki, sio haki. Pesa zangu zikaenda zote. Sasa siku moja tukakaa na askofu, tukaanza kuongea, ndio nikamkumbusha, akaniambia kwamba aisee, mimi nimejifundisha jambo, nimejifundisha kitu kikubwa sana. Sio kwa hivyo sasa nakwambia huyu ujifunze kwamba kuna wakati unafika siri zinahukumiwa na Mungu. Na siri ikihukumia, wakati inahukumiwa upendo, yaani huwezi kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati siri inaanza kuhukumiwa ya mwanadamu, hutafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo mengine kwenye familia, in our families, it is only because of forefathers wana secrets ambazo wewe haujui. Kuna mambo walifanya wao wanajua kwamba hii tulifanya. Wanajua Pastor David ndio azaliwe, na kwamba Pastor David alielewa kwa mama wa kienyeji. Umeelewa sasa? Lakini wao wanajua mpaka wanapoona matatizo hawaambiani, lakini wanasema haka nika kwa mganga. Haukumbi wewe, wewe unateseka, yaani umefungika, lakini wao wana siri zinawatesa, lakini wanashangaa tutaambia nani, tutasaidika aje? Hawana namna ya kufanya, ni ukae hapo na mateso yako, ni ukae hapo na shida zako, ni ukae hapo na matatizo yako. Kwa hivyo unakuwa kwenye kifungo, lakini hujui, lakini kwa sababu ya siri zilizoko ndani ya familia, zilizoko ndani ya familia unazoziona ndugu yangu, Ziko na siri, na ndio unaona kwamba vifungo vingi vinatokana huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vifungo vingi tunavyo ni kwa sababu ya hizo siri, lakini inafika time hukumu inakuja ya Mungu. Si ukianza kuhukumu unashangaa kwamba mbona nateseka, mbona matatizo mengi, mbona shida nyingi, lakini kwa sababu ya siri ulio nayo moyoni ama kwenye familia inaanza kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siri nyingi watu wanafanya. Ya kwamba unakuta kwamba kwenye familia unakuta baba wakati wa kijana alifanya siri, jambo la siri, akaleta kwa mtu kaeneo huko, akaleta watoto huko, yeye alikuwa kijana ajui, unanielewa eh? Lakini sasa amekuja naye akaoa. So kwa hiyo sasa, kwa sababu unajua kwamba hukumu ni hukumu, ya kwamba na wake sasa analepiwa, si analepiwa kweli miaka 16, miaka 6 anasikia uchungu, lakini sasa yeye mwenyewe anajua kwamba mpaka leo namkumbusha na Yesu nakumbuka, lakini hawezi kuambia mama, anasema kwamba twende kanisani tukaombee, lakini yeye anajua kwamba na mimi niko na kisiri kiko moyoni mwangu, kuna kitu nilichotenda na sijawahi ambia mtu. Ni hatari sana kuweka siri, maana siri hiyo siku moja itakuja kukutafuna hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wake anarudiwa. Yeye alikuwa wa 16, lakini huyo hata ni miaka 6 anasikia maumivu, anasikia kama ataua mtu, anasikia kama ya kwamba atajinyonga afe, lakini tu shetani anamwambia, you remember 20 years back that you committed such a crime na ukaiweka siri. Sasa hukumu imeingia. Listen, mambo mengine tunayoyapita, wacha tuangalie, kuna visiri vipo, kuna vitu vipo vya sirini tu, vya sirini tu, vya sirini tu. That's why ukisoma in the book of Jeremiah 16, 6, 16 inasema kwamba let us go back to the crossroads. It is time, or sometimes it's very good kukaa ukaexamine maisha yako. Yaani unajua kuna wakati mwingine nakaa peke yangu, alafu sasa naanza kuchukua maisha yangu, yaani naichukua moja moja, kwa sababu kuna matukio mengine huwezi kuyasahau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi unakuta ya kwamba mpaka sasa unatulia, lakini mama anateseka, lakini unajua kwamba this is a secret. I did it when I was young, but now I'm being paid for my evil deeds. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kunazo siri za aibu, ngoja nisiingie huko sana. Kuna siri zingine za kuua, siri ya wizi, unanielewa hivi? Ya kwamba umeajiriwa mahali, lakini tu hapo ukoshe kutoka na 5 bob. 5, hata si nyingi, 5. Ndugu yangu utakuwa umeiba tu 50 bob. Siku hiyo utakuja kufutwa, alafu kazi nyingine kuipata itakuwa imebweka. Unanielewa eh? Lakini tu wakati umekuja unaambia kwamba tunataka kufuta.